Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na ratiba kamili ya hatua ya makundi mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Tunakwenda kuitazama draw hii ama makundi haya kwa sababu klabu ya soka Yanga Sports Club kutokea katika ardhi ya Tanzania ni miongoni mwa klabu ambayo itakwenda kutuwakilisha katika michuano ya CAF hatua ya makundi, ambapo ikumbukwe klabu ya soka Yanga Sports Club katika kampeni yao mwaka huu walianza kucheza hatua ya awali dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Vitalo kutokea katika nchi ya Burundi, ambapo mechi ya kwanza Yanga Sports Club waliicheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi ambayo ilimalizika kwa klabu ya soka Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 4-0. Lakini mechi ya pili iliyopigwa pale Azam Complex, klabu ya soka Yanga Sports Club wakaweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 6-0. Kwa hiyo Yanga Sports Club wakaweza kusonga round inayofuatia, yani second preliminary round, ambapo Young Africans waliweza kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CBSA kutokea katika nchi ya Ethiopia. Mechi ya kwanza ambayo ilichezwa pale Ethiopia, klabu ya soka Yanga Sports Club walishinda bao 1-0, huku mechi ya mkondo wa pili ambayo ilichezwa katika uwanja wa Amani uliopo visiwani Zanzibar, Yanga Sports Club walishinda bao 6-0. Kwa Yanga Sports Club akaweza kutinga hatua ya makundi kwa kuweza kushinda magoli 7 katika mechi mbili ambazo wamecheza dhidi ya CBSA ya Ethiopia. Lakini katika mechi nne ambazo Yanga wamecheza wameweza kufanikiwa kufunga magoli 17, kwa sababu mechi ya kwanza dhidi ya Vitalo ya Burundi walishinda mabao 10, huku mechi ya pili wakishinda mabao 7. Kwa hiyo jumla ya mechi nne Yanga Sports Club wameshinda magoli 7. Sasa Yanga wameweza kutinga hatua ya makundi kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2024 2025, na imekuwa klabu imeweza kuweka historia ya kufanya back to back kwa sababu msimu uliomalizika walitoka kucheza hatua ya makundi. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena Yanga wamerejea hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika, ikiwa ni timu pekee inayotuwakilisha kutoka katika nchi ya Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa sasa watu wengi wanatamani kufahamu, je, mpinzani wa Yanga kuelekea hatua ya makundi atakuwa nani? Ngoja sasa tukutajie zile timu 16 ambazo zimeweza kufanikiwa kutinga hatua ya makundi kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Alafu kisha tutakuja kuangalia je, Yanga mpinzani wake katika hatua ya makundi atakwenda kuwa nani? Fahamu timu 16 ambazo zimeweza kufanikiwa kutinga hatua ya makundi. Klabu ya kwanza ni Al Ahly Football Club kutokea katika nchi ya Misri. Klabu ya pili ni Al Hilal Soccer Club kutokea katika nchi ya Sudani. Klabu ya tatu ni AS FAR Rabat kutokea katika nchi ya Morocco. Klabu ya nne ni AC Maniema Union kutokea katika nchi ya DR Congo, na klabu ya tano ni CR Belouizdad kutokea katika nchi ya Algeria. Klabu ya sita ni Djoliba AC di Bamako kutokea nchini Mali. Klabu ya saba ni Esperance Sportive kutokea Tunisia. Klabu ya nane ni Gidi Sagrada Esperance kutokea katika nchi ya Angola, na klabu ya tisa ni Mamelodi Sundowns kutokea katika nchi ya Afrika Kusini. Klabu ya 10 ni MC Alger kutokea katika nchi ya Algeria. Klabu ya 11 ni Orlando Pirates kutokea Afrika Kusini. Klabu ya 12 ni Pyramids Football Club kutokea nchini Misri, na klabu ya 13 ni Raja Casablanca kutokea nchini Morocco. Klabu ya 14 ni Stade d'Abidjan kutokea katika nchi ya Ivory Coast, na klabu ya 15 ni TP Englebert Mazembe kutokea DR Congo, na klabu ya 16 ni klabu ya soka ya Yanga Sports Club ama Young Africans, timu ya wananchi kutokea katika nchi ya Tanzania. Hivyo ndivyo vilabu ambavyo vimeweza kufanikiwa kufuzu hatua ya makundi. Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club ni miongoni mwa klabu 16 barani Afrika ambazo zitakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo watu wengi wanajiuliza, je, Yanga Sports Club mpinzani wake atakuwa ni nani kuelekea katika ile draw ambayo itakwenda kuchezeshwa Oktoba 7 ya mwezi wa 10 mwaka 2024. Kwa hiyo tunaona Young Africans ni miongoni mwa klabu ambayo inafuatiliwa sana, watu wengi wanatamani kumfahamu mpinzani wa klabu ya soka Yanga Sports Club. Sasa kwa mujibu wa poti ambazo zimeweza kutangazwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, Poti zitakuwa poti 4, kila poti moja itakuwa na timu 4. Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club kwa mujibu wa hizi poti jinsi zilivyo, Yanga yupo katika poti namba 2, lakini ngoja tukazifahamu poti jinsi ambavyo zilivyo. Poti namba 1 kutakuwa na Al Ahly Soccer Club kutokea Misri, ambapo mtu wa pili atakuwa ni Esperance Tunis kutokea katika nchi ya Tunisia. Kutakuwa na Mamelodi Sundowns kutokea katika nchi ya Afrika Kusini na TP Mazembe kutokea DR Congo. Hizo ndizo timu 4 ambazo zipo katika poti namba 1. Poti namba 2 kuna CR Belouizdad kutokea katika nchi ya Algeria, kuna Raja Casablanca kutokea nchini Morocco, kuna Young Africans kutokea katika nchi ya Tanzania na Pyramids Football Club kutokea katika nchi ya Misri. Kwa hiyo tunaona Yanga yupo katika poti namba 2. Huku poti namba 3 kutakuwa na Al Hilal Omdurman kutokea katika nchi ya Sudani, kutakuwa na Orlando Pirates kutokea Afrika Kusini, kutakuwa na Sagrada Esperance kutokea Angola, kutakuwa na AS FAR Rabat kutokea katika nchi ya Morocco. Hiyo ndio poti namba 3 jinsi ambavyo inaakisi. Lakini poti namba 4 kutakuwa na MC Alger kutokea Algeria, Djoliba AC kutokea Mali, kutakuwa na Stade Abidjan kutokea Ivory Coast na Maniema Union kutokea DR Congo. Kwa hiyo hizo ndizo poti 4 kwa jinsi ambavyo zilivyo. Basi kwa upande mwingine CAF watakwenda kuchezesha draw na fahamu mpinzani wa Yanga anatoka katika poti namba 1, poti namba 3 na poti namba 4, kisha watakwenda kujiunda lile kundi ambalo litakuwa na timu 4. Kwa hiyo Yanga ana uwezo wa kukutana na timu ambazo zipo katika poti namba 1, yani anaweza akapangiwa Al Ahly, Esperance, Mamelodi ama TP Mazembe kutokea katika poti namba 2. Poti namba 1. Mpinzani mwingine wa Yanga atatoka katika poti namba 3 ambapo anaweza kuwa Al Hilal, Orlando, Sagrada Esperance ama AS FAR Rabat, ambapo mmoja wapo atapangiwa na Yanga kati ya hizi timu 4 zilizopo katika poti namba 3. Na mpinzani wa mwisho wa Yanga Sports Club atatoka katika poti namba 4, ambapo poti namba 4 ina MC Alger, Djoliba AC, Stade Abidjan na Maniema Union. Kwa hiyo mpinzani mmoja kutoka katika poti namba 4 katika timu hizi 4 atapangiwa Yanga Sports Club. Kwa hiyo moja kwa moja wataunda kundi lenye timu 4 na moja kwa moja hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika itaanza kutimua vumbi, ambapo ikumbukwe Yanga Sports Club malengo yao msimu huu ilikuwa ni kucheza hatua ya makundi kisha kufika nusu fainali. Kwa sasa wameingia stage ya hatua ya makundi, kwa hiyo moja kwa moja wanaamini msimu huu utakuwa bora na wataweza kutishia barani Afrika, kwa sababu ukiangalia vilabu vingi kwa sasa barani Afrika vinaogopa kukutana na moto wa Yanga Sports Club, kwa sababu ni miongoni mwa klabu ambayo imefanya mambo makubwa kwa sasa na imefuzu hatua ya makundi kwa kishindo kwa kushinda goli 7-0 katika mechi mbili ambazo wamecheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CBSA kutokea pale katika nchi ya Ethiopia. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya timu 16 ambazo zimefuzu hatua ya makundi, huku Yanga Sports Club akiwa katika poti namba 2. Kwa hiyo draw ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika inatarajiwa kuchezeshwa Oktoba 7 kama tulivyokuambia hapo awali ya mwezi huu wa 10 mwaka 2024. Kwa hiyo watu wengi watakwenda kufahamu sasa Yanga atakwenda kukutana na wapinzani gani kutokea poti namba 1, namba 3 na namba 4. Hebu bwana, kama ni mdau wa michezo unao nafasi ya kwenda eneo la comments na kutuambia kwa upande wako wewe, je, Yanga Sports Club unatamani kuona akipangiwa na timu gani kutoka katika kila poti? Hebu dondosha maoni yako hapo katika comment section, vilabu ambavyo unatamani vipangiwe Young Africans kuelekea katika draw ambayo itakwenda kuchezeshwa mwezi Oktoba.